Bana, tumempata yule ambaye atapigana na Kazumari. Mimi nilivyopita pita mtaani nilijua kwamba Kazumari kwa sifa ambazo anaambiwa ni sifa ambazo kidogo zinambeba kuelekea tarehe 28. Huenda pambano likaisha mapema sana. Gumbo huyu hapa mwanangu, si ndio? Bana, mambo vipi?
Kama kawaida.
Uhakika?
Ya fresh.
Bana, tarehe 28 hiyo hapo inakaribia, mmepata muda wa kutosha.
Ndio.
Huu muda ambao upo hapo umebakia mpaka tarehe 28, leo tarehe 16, umejipangaje?
Mimi nimejipanga vizuri.
Ehe.
Namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kwa hapa nilipofikia. Nimejipanga vizuri kwa maandalizi ya mechi. Kwa kubwa tu tunachopenda tu kuambia mashabiki na watu wengine wadau wa ngumi waje tu kwa wingi, waje kuangalia ngumi.
Bana, Kazumari ana jina huko mtaani, watu wanasema watembelea jina lake, huenda chochote kinachotokea osha bless.
Ndio. Kuhusu masuala majina yao, kazi inakuwa zetu sisi. Si unajua, kwa hiyo kazi itakuwepo.
Kazi itakuwepo.
Kazi itakuwepo.
Sawa. Wewe kwa asilimia za nani unatoa asilimia ngapi za ushindi kuelekea tarehe 28?
Asilimia? Mimi natoa asilimia zote za ushindi.
Kweli?
Kweli.
Unamweza kabisa Kazumari?
Ndio maana tukasema tunaenda kupigana desha.
Kwa sababu mara ya mwisho bado ameondoka na ushindi kabisa.
Wapi kana kuna ushindi?
Ametoka na ushindi kabisa hapo.
Wapi mara mwisho?
Mara ya mwisho, una maana umfuatilii, si ndio?
Kabisa sasa ndio uulize sasa na kuuliza hiyo mara mwisho kutoka na ushindi wapi?
Umfuatilii bondia wako au unamfuatilia mwenzako ambao unapigana naye?
Hiyo mara mwisho kama katoka na ushindi ni yeye. Au sio?
Novemba umeangalia? Novemba 28?
Umesikia sana? Kama mwisho kutoka na ushindi ni yeye. Au sababu mimi nakwambiaje?
Novemba 28 si umeangalia akili?
Kama mara mwisho kutoka na ushindi ni yeye. Ila sisi ushindi wetu upo pale pale. Ipo hivyo yani.
Ipo hivyo au vipi? Unajiamini kwa asilimia zote kabisa?
Ya mazoezi sasa nafanya kwa lazima nijiamini.
Sawa. Mara mwisho ambia washikaji zako wana ambao wanakusupport kuelekea tarehe 28, unawaambiaje?
Kwa wanangu wa Manzese wa Mabibo, wanangu wa Swatini zuri nachotopenda tu wanangu mje kwa wingi sana, mje kuangalia mawe.
Au vipi?
Mje kuangalia kazi. Kazi itakuwepo.
Sawa. Bana, inaweza ikawa sauti ikakuchanganya sana kwa sababu Kazumari pia nipo naye hapa aongee kuhusiana na hiyo tarehe 28. Bana Kazumari, inakuwaje?
Shwari kiongozi.
Harakati vipi?
Alhamdulillah.
Bana, umepoa mikazo mingi kwenye ulingo, inakuwaje? Nao ni umepozo au?
Da, bwana, yani mimi mpaka sasa hivi najifikiria dogo nimpe kipigo gani. Sema tuombe Mungu tu atupe uzima tukutane siku ya mechi, kwa sababu nikiongea sana naweza asije, maanake watoto wengi ukiongea wanakuwa wanajua huyu anachokiongea anamaanisha.
Aya.
Kwa hiyo inabidi nifanye surprise tu aje aone pale kwenye ringi kitakachotokea.
Anasema haya mapambano ambayo amepiga huenda akufuatilii mwanangu.
Ananifuatilia sana na hapa kwenyewe karushiwa mpira wa jiwe. Yaani kutuliza hawezi, kupiga hawezi.
Hawezi. Ugali moto mboga moto. Mwambie sasa kitu cha mwisho ili ajipange zaidi kuelekea tarehe 28. Mimi naamini yuko hapa anakusikia.
Mimi nachotaka kumwambia kitu kimoja, yani ni kwamba yeye anachotakiwa afanye mazoezi ya uvumilivu. Yaani afanye mazoezi ya uvumilivu kwa sababu yani itakopo sio ngumi moja sio ngumi mbili, yani atashushiwa mvua ya kifusi.
Aya.
Yani itakopo chini juu juu chini.
Noma. Bana, wengi wanataka ambulance zije, lakini Kazumari anakuambia amepewa jiwe, si ndio?
Yeah.
Sawa mwanangu, tarehe 28 mimi naisubiri pia kwa hamu, si ndio?